Usitumie Viagra popote pale, usitumie Viagra. Viagra vimeandaliwa kwa ajili ya watu wazima, yani wale watu wenye miaka 60 ama wagonjwa wa kisukari. Mara nyingi wagonjwa wa kisukari huwa wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, kwa sababu kongosho zao tayari zimeshafeli kuweza kutoa ile insulin ya kutosha, hivyo inawaathiri mpaka katika mfumo wa uzazi na kuweza kusababisha kwamba mwanaume kuto kuweza kusimamisha vizuri. Kwa hiyo Viagra vimekuja kwa ajili ya wazee wenye umri wa miaka 60 kwenda mbele, lakini pia vimeletwa kwa ajili ya watu wenye ugonjwa wa kisukari. Sasa wewe una umri wa miaka 30, una umri wa miaka 20, unatumia Viagra ili uweze kumkomoa huyo mwenza wako. Si vizuri. Kwanza unaathiri mfumo mzima wa uzazi wako. Unaathiri mishipa ya uume, unaathiri misuli ya uume na pia unashusha homoni ya testosterone kwa mwanaume. Hii inakusababishia wewe kwamba baada ya kumaliza kutumia vile Viagra, baada ya wiki moja, wiki mbili, kwanza maumbile huwa yananywea kupita kiasi, yananywea kabisa, na pia unajihisi tofauti kwa sababu Viagra vinakuwa vinaenda kutanua ile mishipa ya damu. Inavyotanua mishipa damu, damu inakuwa inatembea kwa spidi kuingia katika mfumo wa uzazi. Inapoingia damu kwa spidi katika mfumo wa uzazi na kusababishia kwamba wewe kuwa na power zaidi, yani unasimama strong tena kwa muda mrefu. Sasa lakini ile ni athari kwa sababu vile Viagra unavyovitumia ikiisha nguvu yake tayari umeanza kupata effect kubwa. Kwa sababu sumu inabaki mule, lakini pia tayari imeshatanua mishipa, imeshatanua misuli na kuweza kushusha homoni zako kwa haraka zaidi. Hivyo unakuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa nguvu za kiume. Baada ya hapo unaanza kupata malalamiko makubwa kwamba sasa hivi naweza kwenda mara moja, nashindwa kwenda mara ya pili, na kwenda mara ya moja lakini natumia muda mrefu sana kuweza kupata raundi ya pili. Ni kwa sababu tu wewe mwenyewe tayari umeshajaribu na hivi system ya Viagra. Usitumie hivi Viagra kwa sababu si kwa ajili yako. Wewe tayari umeshapewa uwezo na Mungu, tumia uwezo uliopewa na Mungu. Hata kama utakwenda mara mbili au mara tatu, lakini itakuwa slow namna gani, tumia hivyo uwezo wako. Usije ukatumia hivi Viagra. Hivi Viagra ndio vinaharibu. Sasa watu wengi wamekuwa na changamoto kubwa sana ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa nakuelekeza dawa nzuri sana ambayo itakayoweza kurudisha mishipa yako iliyoweza kusinyaa kutokana na changamoto ya utumiaji wa Viagra. Na kupatia dawa ambayo itakayoweza kurudisha heshima yako na kuweza kurudisha zile homoni zako zilizoweza kupotea kutokana na matumizi mabaya ya Viagra. Kwanza tafuta hizi nafaka aina nne ambazo zitakusaidia sana. Nafaka ya kwanza ni almond, ya pili ni ufuta, ya tatu ni uwele, ya nne ni ambat sauda. Ukivitumia, changanya hivi vitu vyote, kisha usage upate unga wake na utumie asubuhi na jioni katika maji ya uvuguvugu ama chai. Mchanganyiko huu utakusaidia sana katika kuweza kurudisha homoni ambazo tayari zimeshaathirika na utumiaji wa Viagra, lakini pia inaweza kurudisha ile mishipa ya damu iliyotanuka kwa ajili ya utumiaji wa Viagra na kuweza kusababishia kwamba kurudi katika hali nzuri na hali ya kawaida. Lakini pia inaweza kubalance viwango vizuri sana vya sukari, kwa sababu inaweza kuboresha kongosho yako iweze kutoa insulin inayohitajika na pia iweze kuboresha viwango vizuri vya sukari. Uwe umeathirika na sukari ama haujaathirika na sukari, tumia mchanganyiko huu, utaweza kuona matokeo mazuri katika upande wa nguvu za kiume. Lakini pia nina dawa tayari ambayo nimeshaiandaa kwa ajili ya changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Dawa ni hii hapa ambayo hii itawafaa wale wagonjwa wa kisukari. Watatumia dawa hii kwa ajili ya kuweza kurudisha heshima ya ndoa. Kwanza inakimbilia moja kwa moja katika upande wa kongosho kwa ajili ya kuweza kurutubisha kongosho yake iweze kutoa insulin vizuri na kuweza kusababishia kwamba hata mishipa ya uume kuweza kusimama vile inavyohitajika, lakini pia misuli nayo kuweza kurudi katika hali nzuri, na inaongeza homoni nzuri kabisa katika mfumo wa uzazi wa mwanaume, homoni ya testosterone. Hii hapa ni kwa ajili ya wagonjwa wa kisukari. Lakini na hii hata kama wewe haujaathirika kisukari, dawa yako ni hii hapa. Wewe mwenye changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume yoyote yule, basi dawa yako ni hii hapa. Utatumia dawa hii kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto zote zinazoweza kukusumbua. Tukianzia kwamba kama unaweza kwenda mara ya moja unashindwa kwenda mara ya pili, ama unakwenda mara moja mara mbili, lakini nakuwa short time, basi.
Hapa unaweza ukaenda zaidi vile unavyoweza kuhitaji wewe, kwa sababu kwanza inarudisha ile mishipa ambayo iliyosinyaa kukaa vizuri, inarudisha homoni ya testosterone ya mwanaume kukaa vyema. Hizi ndio dawa ambazo nimeweza kukuandalia. Kama unahitaji basi nitafute mtaalamu Witch Doctor niweze kukupatia tiba iliyo sahihi. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Tiba kamili ama tiba nzuri, nitafute niweze kupatia tiba iliyokuwa sahihi sana. Nikutakie siku njema.